Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekutana tena kwenye kikao cha 29 tukiwa katika somo la tatu la somo letu la ahkam. Katika somo letu la ahkam tulielezea katika kikao kilichotangulia kuhusiana na amri bil ma'ruf na nahi anil munkar, na tulimaliza na kiwango hicho kinatosha. Sasa tunaingia kwenye maudhui nyingine ambayo ni muhimu. Maudhui hii ambayo tunazungumzia ni kuhusu jihad. Katika matawi ambayo tulisema matawi 10, ni kwamba jihadi ni mojawapo ya nini mambo au matawi ambayo yako katika nini katika furuuddin. Jihadi kama tulivyoeleza kule nyuma ni kwamba Uislamu ni dini ya sulhu, ni dini ya amani, na hii Uislamu unajaribu kulete ushirikiano na amani na maelewano katika jamii zote za binadamu na dini zote za binadamu, na lengo lake si kulete vita na mfarakano na ikhtilafu. Uislamu hautaki vita, lakini wakati mwingine kuna baadhi ya watu kama mtujuavyo, baadhi ya binadamu hupenda kulete uharibifu katika ulimwengu na katika jamii, na katika hali kama hizi inabidi mtu kujitetea na kuondoa dhulma ambayo inamwelekea. Sasa tukirudi kwenye jambo hili la jihadi, ni kwamba jihadi ziko aina mbili. Kuna jihadi ambayo inaanzishwa kabla, kwa mfano, ya kukabiliana na nini, au kabla ya mtu kusema ya kwamba labda kuna hatari imetokezea, kabla ya mtu kukuja kukupiga au kufanya nini. Hii ni nani anaruhusa kufanya kitu kama hiki? Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaruhusa ya kuweza kuamua na kuamua ya kwamba kaumu fulani imepitisha mipaka, wanahitaji kupatiwa nini, kuamrishwa na kukatazwa kwa njia hii ya kutumia nguvu, na wanahitaji kuelekezwa kutumia njia hii ya nguvu na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume wake ndiye anatoa amri kitu kama hiki. Na hata ingawa tunaporudi katika maisha ya mtume, hakuna wakati mtume alitumia nguvu mara ya kwanza bila ya kuwa amevamiwa. Kabla ya kuvamiwa alikuwa hatoi nini, havamii watu katika kitu kama hicho, hata ingawa ni haki yake, ni haki ya Mwenyezi Mungu, ni haki ya mtume. Na imamu ambaye baada ya mtume ndio anachukua jukumu hili, yeye sasa ndio anakuwa na jukumu hilo. Ama aina ya pili ambayo ipo ni aina ya jihadi ya difaa. Difaa ni kujidefend, kujitetea kutokana na uadui ambao umekuja. Hii ni aina ya pili ya vita. Sasa hii wakati huu katika nchi au katika jamii, ikiwa ni kitu ambacho kinahitaji jamii nzima kushiriki, hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kutoa amri ya kitu kama hiki isipokuwa ni marji taklid. Yeye ndio anatoa amri ya kwamba ndio kumekuwa na hatari, tumevamiwa na maadui na Uislamu uko hatarini. Marji taklid ambaye sasa yeye ndio amechukua mahali pa imamu, yeye ndio anaweza kutoa fatwa ya kwamba tunahitaji kujitetea kutokana na maadui hawa. Ama asiyekuwa kuwa huyo haiwezekani. Lakini Kuna mambo ambayo ni yanakuwa ni mtu mwenyewe, yani sio jamii nzima, labda ni mtu mmoja au watu wawili au hali kama hizo zimetokea ya kwamba mtu anahitaji kujitetea, kuna adui ambaye amewavamia, basi hapo inahitaji, tunaruhusiwa mtu kufanya. Katika mambo gani hayo ambayo mtu anaruhusiwa kujitetea, yani bila kungoja fatwa au mujtahid atoe amri? Ni katika kutetea roho au haki za kibinafsi zako binafsi mwenyewe kwa mfano, au za mtu katika watu wale ambao wako nini. Kwa mfano kama vile mali, roho za Waislamu na hali kama hizi na heshima yao. Kwa mfano kama sasa hivi, kwa mfano tukitoa mfano ni kwamba mtu anapovamiwa ndani ya nyumba yake na wakora, hapo inabidi mtu aweze kujitetea, na hii inahesabika ni kama mfano wa jihadi. Mtu haruhusiwi kukaa na kusubiri ya kwamba amevamiwa na mwizi, amevamiwa na wakora, na mali yake, nafsi yake, familia yake wako hatarini. Wakati huo mtu anaambiwa kwamba inabidi ujitetee. Sasa hiyo inakuwa ni katika wajibu wa kujitetea, na mtu anaruhusiwa na haruhusiwi kubaki tu bila kujitetea na kujikinga na lakini mtu kuanza vita, mtu haruhusiwi kamwe. Mtu haruhusiwi kutoka na kwenda kuchokoza watu na kuwapiga. Lakini mtu anapokutwa kwa mfano ndani ya nyumba, mtu wezi wamekuja, wakora wamekuja, hapo unaweza mtu anaambiwa kwamba anaweza kujitetea, na hii ni aina ya jihadi ya kutetea nafsi yako na kujilinda na kulinda watu wako wa nyumbani ambao uko nao. Huwezi kuwaacha wakapata madhara na wakaumizwa bila ya watu kuwatetea. Sasa ama jihadi hiyo nyingine tumesema ya kwamba jihadi ambayo ni pana inahitaji amri kutoka au fatwa kutoka kwa mujtahid, na sio kila mtu kuja na kutoa tu kwamba tuenda kupigana na nini. Na kawaida inakuwa hiyo ni katika hali ya kujitetea, sio ya kuvamia, ni hali ya kujitetea. Ndiyo hapo ndio tunaruhusiwa. Ama upande wa kuvamia hakuna ruhusa, ila tu hii mtume ndiye ana haki hii na maimamu ndio wana haki hii hiyo, ikiwa ni kuvamia. Na hukumu hii haifanyiki, jambo hili halifanyiki ila kwa maslahi ambayo ipo, ni kwamba labda wale wanaovamiwa ni kwa sababu ya kuwa wamekosa kutekeleza nyadhifa ambazo wanatakana kutekeleza, au wanafanya maovu kiasi kikubwa ambacho inabidi wavamiwe, au kwa njia ni kama ni mojawapo kama ni njia za kuamrisha na kukataza mabaya. Mazungumzo mengine tuliyonayo ni kuhusiana na hija. Hija ni nini? Hija ni ibada mahsusi ya kusafiri na kwenda maeneo matukufu ya nchi ambazo Uislamu ulianzia. Na Uislamu ulianzia katika zama za Nabii Ibrahim, na wao Nabii Ibrahim ndiye aliyejenga Kaaba, nyumba ile tukufu, na akiwa na mkewe Hajar na mwanawe Ismail, na kuna mambo ambayo yalifanyika katika maeneo hayo. Na wakati wa Mtume pia vile vile kuna mambo yalikuwa yakifanyika, na katika kukumbuka na kuweza kupata Uislamu na tamaduni za Kiislamu, hii ibada mtu anatakikana kwenda na kupitia na kujionea na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kupitia na maeneo haya ambayo ni matukufu. Hija ni ina masharti ndio iweze kuwa ni wajibu. Ni wajibu kwa kila Muislamu aliyebalehe na mwenye akili salama, Yani si mgonjwa wa akili, yani mwenda wazimu kwa mfano, huyo hana wajibu wote. Lakini mtu ambaye amebalehe, yani amefika umri wa kubalehe kama tulivyoelezea, binti anafikia kwa miaka 9 na mwanaume anafikia kwa miaka 15, na watakapokuwa ni wamebalehe na pia wana akili. Na sharti nyingine ni kwamba awe ni mtu ni mustatii. Mustatii ni nani? Ni mtu ambaye ana uwezo. Uwezo gani? Wa kiwiliwili, yani kiwiliwili chake hana matatizo, anaweza kusafiri, anaweza kutekeleza majukumu, si mgonjwa yani. Na pia ana kimali, pia ana uwezo, mali yake anayo mali ya kuweza kumsafirisha na kwenda huko kufanya nini? Hija. Na pia njia iko wazi, sio kwamba labda ana uwezo, ana pesa na nini, lakini njia imefungwa, watu huko mfalme wa Saudia amefunga, watu hawawezi kuingia. Sasa wakati huo tena inakuwa si wajibu tena kwenda hija kwa sababu njia zimefungwa. Na pia yeye pia huyu mwenye kwenda hija ana wakati wa kutosha kutekeleza matendo yote ambayo yanatakikana kutekelezwa katika siku zile. Si kwamba wakati umekwisha ndio anataka wajibu umemfikia wakati umekwisha, kwa sababu hija ina tarehe zake maalumu. Ikiwa utaenda kama umechelewa, basi wakati utakuwa huna uwezo wa kutekeleza. Kwa hivyo kuwe na wakati huo, ndio anaitwa mustatii, ana uwezo wa kufanya hija kiwiliwili, kimali na kulingana na hali zingine. Sharti nyingine ni kwamba awe anaweza kwenda na kurudi na hali yake ya kimatumizi ikawa haina tatizo. Sio kwamba ameenda hija amerudi amekuwa ni maskini tena anaanza kuombaomba watu. La, anatakana akirudi anaweza kuishi kama vile alivyokuwa akiishi hapo awali. Ana mahitaji yake, ana nyumba yake, ana familia yake, na ana chakula chake na nini mahitaji yake. Si kwamba aende ajifanye awe maskini zaidi kutokana na hija. La, huyo sio wajibu kwake kwenda hija ikiwa yuko katika hali hizi. Hayo ndio masharti ambayo ya hija. Ama tukienda kuhusiana na matendo ambayo mtu anatekeleza katika hija. Hija inatekelezwa vipi? Matendo gani yanatekelezwa katika hija? Hija ambayo tunaelezea ni hija ambayo inaitwa Hajj at-Tamattu au Hijjatu Tamattu. Hijjatu Tamattu ni hija ambayo inatekelezwa na watu ambao wametoka nje ya mji wa Maka, wanaotoka mbali. Yani kama sisi ambao tunatoka Afrika, nchi nyinginezo wanatoka Europe, au wengine wanatoka kwa mfano nchi nyinginezo za mbali, hao pia wanatakikana kutekeleza hija hii. Hii ni maksusi. Ama wale ambao wanaishi huko huko Maka na maeneo ya karibu wako na hija, lakini ina taratibu kidogo tofauti, lakini wote wanafanya hija pia vile vile. Ama hija hii ambayo tumesema hajjatu tamattu, hajjatu tamattu imegawanyika. Hijjatu tamattu inagawanyika katika aina mbili. Kuna hajju tamattu au hija kuna ya kwanza ndio nimeelezea kwa jina kubwa pana ni hajju tamattu, na kisehemu ambacho cha kwanza kinaitwa hajjatu tamattu, yani sehemu ya kwanza ile ambayo mtu anatekeleza samahani, sehemu ya kwanza ambayo mtu anatekeleza inaitwa umrati tamattu, alafu sehemu ya pili ambayo anatekeleza ndio inaitwa hajjatu tamattu. Sehemu ya hajjatu tamattu ina matendo kadhaa ambayo anatakana kutekeleza. Umrati tamattu kuna mambo kadhaa anatakikana kutekeleza. Hii umrati tamattu anapofika tu huko miji hiyo mitukufu ya Maka, kabla ya kuingia kuna mambo ambayo anatakana kutekeleza, alafu ndio aweze kuingia mpaka kwenye mji huo wa Maka.
Sasa haya matendo ambayo yanatakana kutekeleza ni haya ambayo ninayaorodhesha hapa. Kitu cha kwanza ambacho kinaingia katika umrati tamattu, hii umra anahitaji kwanza avae ihram. Ihram ni nguo au ni vitambaa viwili, ni tambaa mbili au shuka mbili ambazo anatoa nguo zake nyinginezo zote, anabaki na shuka mbili hizi nyeupe. Hizi shuka mbili, moja anaifunga kwenye kiuno kama vile kikoi, na nyingine anaiwekelea kwenye mabega yake na kuifinika mpaka kifua chake na tumbo lake lisionekane. Sasa hii ndiyo inayoitwa ihram. Inavaliwa wapi? Inavaliwa katika maeneo kadhaa nje ya Maka. Huwezi kuingia kama hujavaa nguo zile mji wa Maka. Na mtu anavalia ima mji wa Madina, mwingine wanavalia kutoka maeneo mengine sehemu. Kuna vituo kadhaa ambavyo hivyo vituo kila mtu kufatana na eneo analoingilia, analotokea, kufatana na nchi yake, anaingia mahala pale anavaa kwanza ihramu hiyo. Na hivyo vituo vinaitwa miqat. Miqat yani ni vituo hivyo ambavyo anatakikana kuvaa. Kwa mfano sasa ukienda Madina, kuna sehemu kabla unapoingilia kupitia kutoka Madina, kuna msikiti unaitwa Masjidu Shajara. Masjidu Shajara ambapo Mtume walifanyiana bai'a na waumini na ikawa nini, wameweza kuingia Maka siku zile kabla ya wakarudi badala ya kuingia Maka. Sasa hii ndiyo sehemu ya kwanza, kitendo cha kwanza ambacho kinaitwa ihram. Inshallah kitendo cha pili tukutane kwenye kikao kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masomo ya Ahkam sehemu ya 29. Jihad, kupigana na kusimama dhidi ya dhulma. Aina za jihad: jihad ibtidai, kuanzisha; jihad difai, kujilinda. Jihad lazima iwe kwa amri ya Allah au mtume au marja. Hija. Hija ni ibada maalum inayofanyika katika ardhi ya Makka. Hija ni wajibu kwa Muislamu yoyote aliyebaleghe, aliyekuwa na akili timamu na aliyekuwa na uwezo kamili wa kuweza kujimudu na kujikimu. Aina za hija: haju tamattu,